Wa mwaka 2020. Natoa matokeo ya nafasi ya ubunge kama ambavyo matokeo yamepatikana kwa uchaguzi uliofanyika jana tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Na mamlaka haya yako chini ya kanuni ya 69 kwenye mabano 1D ya kanuni ya uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020. Natoa matokeo ya washiriki wote. Washiriki walikuwa 7 katika vyama vifuatavyo. Kulikuwa na ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, CCM, SAU, Chadema na Demokrasia Makini. Kura, idadi ya wapiga kura walioandikishwa walikuwa ni 143,267. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 54,994. Idadi ya kura halisi ni 54,386. Idadi ya kura zilizoharibika ilikuwa ni 608. Nani alipata kura ngapi? Neema Stephen Mushi kutoka Demokrasia Makini alipata kura 51. Dr. Godfrey Fataeli Malisa kutoka NCCR Mageuzi alipata kura 59. Fatuma Linus Msuya kutoka CUF alipata kura 85. Isaac Kireti Kamasho kutoka SAU alipata kura 93. Buni Abdul Ramole kutoka ACT Wazalendo alipata kura 374. Raymond Robert Mboya kutoka Chadema alipata kura 22,555. Priscus Jacob Tarimo kutoka Chama cha Mapinduzi alipata kura 31,169. Kwa hiyo na kwa mamlaka ambayo nimepewa, ninamtangaza ndugu Priscus Jacob Tarimo kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini.
Na mtazamaji wa TBC, hayo ni matokeo ya jimbo la Moshi mjini ya ubunge ambapo mshindi ni Priscus Tarimo aliyepata kura zaidi ya 30,000 na hapa anakabidhiwa hati ya kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge, anakuwa mshindi wa ubunge wa jimbo la Moshi mjini.
Ninamkabidhi chati.
Hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge. Narudia. Hati